Ni vigumu sana katika mchezo wa kesho kuamini hayo wanayoyaamini kwa sasa. Wengi wamekuwa wakisema tuna maneno, lakini vitendo vinakuwa tofauti. Sasa mpaka nimeita waandishi wa habari kuja kuyasema haya, ujue kwamba tuko tayari na tuko tayari kwa lolote, na tunahitaji kuonesha uwezo wetu katika kucheza mpira. Uwekezaji tulioufanya pale Meja Jenerali Isamuhyo, kesho utaanza kuonekana kwamba hakika hawa jamaa wamewekeza. Tunahitaji uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo si tu tutumie kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Tumeuweka kwa ajili ya kutumia katika mashindano ya CAF. Sasa ili tufike huko, lazima hawa akina Yanga hakika wachapwe na wachapwe kizalendo. Kesho ni siku ya JKT Tanzania kuonesha machungu kwa kichapo chake cha kizalendo pale Jangwani. Tunashukuru kwamba sisi hamasa yetu ni ndani yetu. Hatuhamasishwi na watu wengine wa nje kwa vyovyote vile. Hamasa yetu iko ndani yetu. Hatusukumwi na mtu kwenda kufanya vyema. Tunajisukuma wenyewe kwenda kufanya vizuri. Tangu mchezaji wetu aliposajiliwa ndani ya JKT Tanzania, sababu kubwa ya kumsajili ni kuipigania logo ya JKT Tanzania. Kwa hiyo hamasa ilianzia pale na wachezaji wetu wana hamasa. Kikubwa ni walezi ambao kwa hakika wamekuwa nasi kwa karibu sana, wamekuwa na wachezaji hawa kwa karibu sana. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika mchezo huu na michezo mingine ijayo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ndiye mwenye timu, Meja Jenerali Rajabu Mabele, ambaye pia amekuwa karibu mno na huenda kesho ataongoza mashabiki wa JKT Tanzania katika kushuhudia Yanga akichapwa kizalendo. Kadhalika mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye huyu tumempa jina la mshabiki namba 1 wa timu za JKT, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Hawa watu ni hatari katika soka na katika hamasa. Wamehamasisha vya kutosha wakishirikiana na wadau wengine ndani ya JKT na nje ya JKT, kwa maana ya wananchi wa Tanzania wanaoipenda JKT Tanzania. Kwa hiyo mwisho tu niwaombe sana wa Tanzania, mchezo wa kesho si wa kukosa na wala si wa kuutazama ukiwa kwenye runinga. Njoo kwanza uutazame uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo namna ulivyo, na ukiwa pale unapata burudani za aina tatu tofauti. Unaangalia pichi uwanja ulivyo na burudani yake, akina John Bocco wakipeleka mashambulizi, akina Ndemla, akina Hasani Dilunga wakipeleka mashambulizi kule, wakitafuta kusakanya lango la wapinzani wetu kwa maana ya Yanga. Lakini upande mwingine, kwa sababu viti vyetu watu wanakaa juu, utakuwa unatazama zoo. Tuna zoo pale, kuna wanyama. Utakuwa unaona wanyama wanavyofurahi, wachezaji wetu watakavyokuwa wanawanyanyasa Yanga kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja maridhawa kabisa. Lakini upande mwingine ukitazama unakutana na bahari ya Hindi. Unaweza ukabahatika ukaona nyangumi, papa na wao wanarukaruka wakifurahia namna vijana wetu wa JKT Tanzania watakavyokuwa wanawapeleka wananchi. Asante sana, karibu. Mpira wa miguu leo unaweza ukafungwa na timu A, timu B akaja akamfunga timu A aliyekufunga wewe, lakini wewe ukamfunga timu B ambaye alimfunga timu A aliyekufunga wewe. Sasa kila mmoja ana namna anavyojiandaa na namna anavyojipanga kutokana na uzito wa mechi iliyoko mbele yake. Kwa hiyo sisi kufungwa na Ken Gold, kwanza dunia ilishangaa na hata wao Ken Gold walishangaa. Ikitokea sasa hivi tukasema Ken Gold waje hapa, kwa hasira tulizonazo wanaweza wakaondoka kabisa katika mfumo wa ligi, wakajitoa moja kwa moja kwamba sisi tunaachana na mpira. Kwa Kwa hiyo hilo lisiwape hofu wa Tanzania kwamba kwa sababu tulifungwa na Ken Gold na Yanga ametoka kumfunga Ken Gold mabao tu ya kutosha, kwamba uzito kwetu utakuwa mkubwa kwa sababu aliyetufunga amefungwa na huyu tunaye kwenda kucheza naye. Hiyo ondoa kabisa. Sisi tuko vizuri na tumejipanga kuonesha kwamba tuko vizuri. Kikubwa Watanzania tu waje washuhudie. Karibu.
Sawa, Masau Bwire, kuna namna yoyote ambayo pengine mmewekea wachezaji bonus, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya timu wanawekea bonus wachezaji kwenda kwenye mechi fulani ili kurudisha ile morali yao?
Ya, ili nimelisema tokea awali kwamba sisi wachezaji wetu hawajazoea kwamba wanapokwenda kwenye mechi ili wafanye vizuri lazima wahamasishwe kwa kuwekewa bonus. Sisi bonus yetu tuliwapa tangu tunawasajili. Tulivyowasajili, tuliwasajili kwa makubaliano kwamba sasa wanapata ajira ndani ya JKT Tanzania. Lengo lao kubwa ni kuipigania logo ya JKT Tanzania kwa kila mechi watakayokuwa wanakutana nayo, kwamba tupate matokeo chanya. Kwa hiyo wachezaji wetu hawasubiri waahidiwe sijui watapewa milioni 30, watapewa milioni 40, watapewa milioni 100 ili waweze kucheza vizuri kupata matokeo. Wachezaji wetu hawajazoea hivyo. Wao ni kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya. Kama atatokea wa kutokea baada ya kufurahishwa na hicho walichokifanya, tunamwalika aje awapongeze baada ya kazi kukamilika. Lakini kwamba wapewe kitu ndipo waende kufanya kazi, sisi kwetu hiyo kwa kweli haipo.
Sawa, na hili swala la bendi ambayo siku ya kesho msema mnakutumia mchezo dhidi ya Yanga kurudisha mashabiki lakini pia wachezaji kuhusiana na bendi, itakuwa ni endelevu ama ni kwa ajili ya mechi ya kesho? Na ni kitu gani ambacho mmekiona kwa Yanga mpaka mkasema kwenye mchezo huo mweke bendi rasmi?
Kwanza si tu kwa mchezo wa Yanga, ile bendi iko pale na ni bendi ya JKT na hii timu ni timu ya JKT. Uwanja ule unaanza kutumika ukiwa tofauti na mechi zote ambazo zimewahi kuchezwa pale. Inawezekana mechi tulizocheza majukwaa yale yalikuwepo na watu walikuwa wanakaa kwenye majukwaa, lakini hayakuwa bado yamewekewa ile nakshi. Mechi ya kesho kama nilivyosema, hata ninyi wanahabari ambao mko hapa, nina hakika mkifika mtaanza kuwachama kwa kushangaa kwa namna ambavyo ule uwanja ulivyo. Kwa siku hizi mbili ambao hawakwenda pale na kesho wakaenda, watakuta vitu viwili tofauti. Ule uwanja una rangi ya bluu na nyeupe, ndizo zitakuwa zimetawala uwanja. Kwa hiyo hata kwenye kamera zenu mtakapokuwa mna focus pale, mtaona kitu kizuri sana kwenye macho yenu. Bluu nyeupe, bluu nyeupe. Ni bluu nyeupe kwa maana kwamba bluu ndio jezi hii ambayo nimeivaa, ni jezi yetu ya nyumbani, na nyeupe ni jezi yetu inayotumika katika mechi za away. Kwa hiyo tumetangaza jezi zetu hapa kuonesha kwamba sisi ni bluu na nyeupe. Kwa hiyo uwanja wetu pia unakwenda kitimu. Mavazi ya timu ndio muonekano wa uwanja. Kwa hiyo tukiwa nyumbani tunavaa bluu na bluu utaiona uwanjani. Tukiwa nje huko basi rangi hii inaelekezwa huko kwamba tuwakilisheni vizuri na sisi weupe tuko huko. Kwa hiyo kutakuwa na tofauti tofauti na michezo hiyo. Kwa hiyo tumeanza bendi kesho kuonesha pia umaridadi wa uwanja wetu ulivyo, na hii itakuwa endelevu ili watazamaji wanapokuja pale kabla ya mechi kuanza wasichoke, wawe na vionjo ambavyo vitawafanya waendelee kutamani kuwepo Meja Jenerali Isamuhyo.